Amina, umekuwa sio mwenye furaha kabisa. Yaani tabasamu lako Amina sasa hivi hata kuliona tena alipo. Unajua tulipoanza kukaa wawili, japo mimi ndio nasema nikivuruge, navuruga huku na kule, wakati mwingine nachanganya huku na kule, lakini Amina ulikuwa na furaha dadangu, ulikuwa na furaha. Yaani huyu mwanaume ameenda tena kukupausha, anataka kukuua Amina. Amina, huu wakati ni wa kula raha. Tayari umeshapata kaduka kako hapo, unafanya kazi hapa na pale. Sasa kwa nini uishi kwa mateso? Kwa nini uishi mtu anakusumbua sumbua? Yaani unaonekana unapitia usumbufu mwingi. Samira, ni shida zimekuleta ama unataka kujua Amina maisha yake yanaendeleaje? Ni kweli hata kama anapitia shida nyingi, wewe unapitia shida chache. Si bora hata mimi ni mama mtu mzima, wewe ni nani? Msichana mdogo. Lakini namna ambavyo ulivyo ni kama mama aliyezeeka. Sikiliza nikwambie, katika haya maisha hakuna kitu ambacho ni kirahisi. Kila kitu kina gharama yake. Kila kitu kina gharama. Ni namna gani ile gharama utalipia itajulikana baadaye. Naelewa Amina, naelewa sana. Kila kitu kina gharama yake. Lakini Amina, mimi ninachozungumzia ni furaha. Kwa nini ukamkabidhi mtu furaha yako? Amina, ukanitoa na pale kwenye lile duka, uliona nilikuwa napata hapo vishilingi 200 300, hata naweza kuishi vizuri, ukaniacha tu hivyo. Yaani nikiwa nahangaika. Amina, hey. Yaani ungejua dadangu Amina, namna ambavyo ninatanga na njia. Kwa kweli hata mimi tokea uondoke furaha haipo. Natamani kama ungerudi. Kwani unachokaa huko ni kitu gani? Hivi Samira, unafikiri hata nimerudi pale kuna chochote utakachofaidika nacho? Samira, wewe ni mtu mzima. Inabidi upigane na upambane kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu ukishindwa kupigana na kupambana kwa ajili ya maisha yako, unategemea ni nani mwingine ambaye atakayepambana kwa ajili ya maisha yako? Wewe ni binti mdogo, pambana wakati una nguvu. Unanisikia vizuri? Wachana na hizi rojo rojo porojo nyingi sijui nini, wachana nazo. Wacha kabisa, pambania maisha yako. Amina, sio kwamba siwezi. Amina, ni kwa sababu sasa hivi yani kumekuwa tu ni kugumu. Yaani hata ukienda kwa mtu unataka kazi, anakuangalia mara mbili. Kweli huyu anaweza nikampa kazi? Ukitaka yani kupambana hivi, anakutizama tena mara ya tatu. Amina, ni shida tu hizo. Lakini nakwambia nitaweza, nitaweza. Wewe subiri, ni wakati tu wa muda, mimi naamini.
He? Dada, kumbe umekaa huku? Jamani, mimi nimekuangalia kule sijakuona, nimekutizama sijakuona, kumbe dada yangu umekaa hapa. Hebu niambie, mbona unaonekana leo angalau basi uso wako umeng'aa, yaani kama vile kuna taarifa mpya hivi nzuri nzuri ambazo umezipokea. Ni nini hichi ambacho labda mimi sijui? Vipi dada yangu, hebu nipe michapo.
Salama, sijui huko utokako. Ndugu yangu, nimekaa tu hapa niweze kukaa mwenyewe na kutafakari na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ninavyomuona huyu mdogo wako kwa kweli amebadilika. Nadhani ni wakati sasa wa kumwambia yeye ni nani, baba yake ni yupi, ili aweze kujua kwamba wewe na yeye ni mtu na dada yake, licha ya kuwa mamake mdogo. Ni lazima nimwambie ukweli. Sioni kitu cha kumficha Rayu, nitamficha mpaka lini mwanangu? Usikute ndo mabalaa ambayo yanayomkuta huko.
Kweli dada, hapo utakuwa umeongea tena, umeongea sana sana. Inabidi ajue ukweli, ajue alipotokea, ajue anachotakiwa kukifanya. Yawezekana kweli huko kuhangaika ni kwa sababu ajue alikotokea, lakini akishajua anaweza akatuliza akili. Lakini kama namuona sasa hivi ameanza mabadiliko hivi, dada, mimi nadhani hata ile ugumu tuliokuwa tumemwekea umesaidia. Namuona kama vile mtu fulani hivi ambaye kidogo ameanza kubadilika.
Kweli mdogo wangu, kama ni mabadiliko kweli yanayo, hata mi mwenyewe ninayaona mama yake. Kwa kweli tuendelee kumshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu hawa watoto leo anaweza akafanya hivi, kesho anakuja na hili vituko vimbwanga, yaani kila kitu, ili mradi tu vitu vimekuwa tafrani. Lakini usijali, ninachotaka ni siku ambayo namwambia kama utapata basi nafasi tuweze kuwa wote, angalau wewe una namna ambayo unaweza kuongea na akakusikia. Mi anaweza akaniletea jeuri.
Ha? Dada, akulete jeuri ya nini?
Misiwanda, Nashukuru kwa kunitunza hapa shuleni. Nashukuru kwa kuwa mwalimu wangu wa karibu. Nashukuru kwa kunijali kila wakati. Nataka niondoke na kurudi nyumbani katika likizo hii. Sitobaki tena hapa chuo. Nataka niende nyumbani nikamwone baba na mama yangu, shangazi yangu. Nimesikia shangazi yangu amejifungua, nimeongea naye. Ana mtoto mzuri kweli. Nataka nikamuone. Na pia nimemisi mazingira ya nyumbani. Nimemisi watu wa kwetu, ili nikapate kupumzisha akili na kisha kurejea hapa nikiwa na nguvu tena za kuweza kuendelea.
Oh, ni jambo jema sana. Hata mimi pia natamani kwenda, lakini unajua ukienda it's a lot of money, right? Na kwa sasa mipango yangu haijakaa vizuri. Ngoja nikwambie, utakapoenda nyumbani wasalimie sana. Usisahau kuniletea zawadi za vitenge, wale samaki wadogo, dagaa na vitu vingi vingi kutoka nyumbani vitakavyonikumbusha nyumbani. Lakini pia usisahau kuwasalimia wazazi wako. Nafurahi sana kwa wewe kuweza kujitahidi na umekuwa mtiifu, haujanisumbua.
Usijali Miss Wanda, nitakuletea kila kitu unachokihitaji. Kule nyumbani vipo vingi. Nitamwambia mama anifungashie pindi ninapokuja, basi nitakuja nimebeba na utafurahia na wewe utakuwa kama umeenda nyumbani. Lakini pia Miss Wanda, ungeweza kuniagizia nyumbani kwenu, ningewapelekea salamu. Na kama una chochote cha kuweza kuwapelekea, basi mimi ningepeleka na kuvifikisha kabisa pale vinapotakiwa kufikishwa.
He, huko nyumbani kwetu mimi nisijawahi kurudi. Baada ya kumpoteza baba na mama yangu, nikaona namna ambavyo walivyokuwa wananinyanyasa, nikalelewa katika kanisa. Kanisa ndo nilipopata mfadhili na kisha kunileta hapa, na ndipo nilipoamua kusomea ualimu na kuendelea na maisha yangu. Huko nyumbani kwetu sisi ni kama watu ambao waliokuwa hawanihitaji. Kwa hiyo sina chochote cha kuweza kuwapelekea. Zaidi sana waendelee kuishi na waache kuwa wabinafsi.
Ah, ulipitia changamoto. Pole Miss Wanda, sikupanga kuweza kukukumbusha uchungu uliopitia.
Usijali Imelda, changamoto ni mojawapo ya maisha.
Naomba niitie huyo mwanaume. Nilichokuja kukifata ni huyo mwanaume tu. Nataka atambue kwamba kesho mimi naenda kujifungua. Kwa hiyo inabidi anipeleke. Mwambie atoke huko ndani, aje twende hospitali. Ni mtoto wake na hakuna mtu mwingine anayetakiwa kuwepo pale zaidi ya baba mtoto. Nadhani umenielewa hilo. Ndo ukomage kuparamia waume za watu. Mwambie twende bwana we, akamwone mwanae jinsi ambavyo anazaliwa, ajue ni mtoto gani, yuko wapi na aweze kumlinda.
Hivi wewe mbona unajidai kama wewe ndo umejifungua, ndo wa kwanza kabisa kujifungua? Unanijua vizuri. Siwezi kumruhusu mwanaume wangu eti akakae na kuangalia wewe unajifungua. Unajifungua nini? Nenda kajifungue huko. Kwani wewe huwezi kujifungua? Wanawake wengine wanajifungua. Wapo wanawake wanaenda hospitali hata waume zao hawajui. Wewe bwana wewe, wacha kujitia bashtiti hapa bure. Mimi nitamwambia aje amuone mtoto, lakini kukupeleka kajifungua atakupeleka mama yako, sio mume wangu. Tafadhali sana.
Hebu mwangalie huyu, nawe una nguvu ya kunyosha pua kwa mume gani? Okago? Okago hospitali atakuja, yaani tena nikitema mate nikikauka hajanifata nyuma, utaona balaa lake. Labda huyu mtoto kama sio wa kwake, lakini kama ni mtoto wake na alifurahia kuweza kumtengeneza, atakuja hospitali. Unajua inakushangaa sana, yaani unasubiri wenzako tuweze kutema bigiji na wewe ndo uweze kuiokota na kuweza kujidai kama ina utamu, wakati utamu wenyewe ulishaisha kitambo. Utaparara, utachoka, na bado hii ndo mwanzo tu. Subiri, mvua yenyewe inakuja.
Unajikuta nani wewe eh? Kuzaa na mtu dada, sio kwamba eti ndo umemfunga kifungo. Ndugu yangu, wako ambao wamezaa na wanaendelea na maisha yao, we hautokuwa wa kwanza eh? Huyo Okago kwangu ndo kashafika tena, ndo baba wa taifa, baba wangu, baba mmiliki wa jimbo. Kama una chochote cha kusema, sema we, nyosha mdomo we, lakini ujue kesho mamako ndo atakaye kupeleka hospitali, sio Okago, sio kivuli cha Okago. Upo nyonyo.
Kwa hiyo naomba uondoke, nitolee ghasia. Sisi kwanza tulikuwa tumepumzika, unatupigia kelele vipi dada?
Unasema nini?
Nasema maneno mwenye nyota eka eka, dunia ina mahangaiko hii, itakuhangaisha bidada. He, mtoto hujawa naye wewe wa kwanza. Niache mie nikapumzike na ukago wangu, nimkande kande mgongo, nimkande miguu. Wewe tafuta kitu kingine cha kufanya.
Sidhani kama nina ugeni wowote hapo ofisini. Sijui ni nini ambacho kimekuleta. Unajua siku hizi watu wanaenda katika ofisi za watu kwa appointment. Lakini nimeambiwa ulikuwa unapiga kelele pale unataka kumuona mtu wa project. Umenikuta hapa. Labda kuna project unataka ama ni kitu gani ambacho unachokitaka ili niweze kukusaidia kwa haraka. Kwa kweli niko na haraka kidogo. Hivi wewe, ofisi gani unapokea mtu namna hii? Unafikiri kila mtu ni mpuuzi kama ulivyokuwa wewe? Eh? Unapokeaje mtu yani unampigia kelele? Mtu ambaye alitaka kuokoa maisha yako, halafu unapiga tu kelele. Sikiliza nikwambie, mambo ya kuihangaisha kampuni yangu sitaki. Mambo ya kuleta viprojekti vyako ambavyo vimeshindikana kila mahali sitaki pia. Naitwa Chantel Gonzale. Nadhani umenielewa.
Chantel Gonzale? Chantel Gonzale, mmoja wa wamiliki wa Gonzale Enterprise? Maajabu sana. Nilijua ni mtu mzima, nilijua ni mtu wa makamo, sikujua kama ni wewe. Ehe, sawa. Project. Lakini project hiyo hauoni kama ina faida katika kampuni yenu? Ndio mkaamua kwamba mnikate kiasi chote cha pesa ile ili tuweze kutengeneza hasara? Hii ni biashara. Kama mkishindwa nyinyi, wapo wengine ambao watakaochukua.
Hiyo project kama ni ya muhimu, mnaweza kuiongoza nyinyi katika familia yenu ama katika hii kampuni, kwa sababu najua hamna pesa yoyote nyinyi ya kuendesha hiyo project. Na ubaya ni kwamba huyu mkurugenzi wa hii kampuni namjua vizuri. Unanielewa vizuri wewe? Kazi ya kukaa na kuanza kumtishia Gabriela, hiyo kazi iache, kwa sababu nitadili na wewe perpendicular. Nitakuonyesha ambayo hujawahi kuonyeshwa, na hiki kibarua uweze kupoteza. Nuru uliyokuwa nayo hutoiona tena.
Unakuja kunitishia? Yaani unanitishia? Mambo ya kwangu mimi na Gabriela ni mambo mengine. Alininyang'anya mume, lakini sio ambayo tunazungumzia hapa. Hapa tunazungumzia masuala ya kazi tu. Kama una uwezo wote wa kufanya chochote unachokitaka, unaweza ukafanya. Chantel Gonzale, binti mwenye madharau, unajiona kama una mabavu, lakini mimi pia ni mwanamke kama wewe. Nitakuonyesha nguvu yangu ilipo. Unataka kuleta mchezo?
Okay. Anyway, tutaona ni nani mwenye nguvu zaidi, na Samu atamuoa Gabriela, alafu tuone utafanya nini. Utakaa kwenye kiti hapo na kutizama hiyo kompyuta, na mwisho hautaona hata maandishi yaliyoandikwa. Chantel Gonzale huwa aongei neno mara mbili. Kwa heri. Nimeambiwa huko hapa. Unafanya nini mdogo wangu? Umeshakubali kubadilika? Umekubali kuweza kuacha hayo yote ambayo unayafanya na kuweza kumsikiliza mama? Ruthi, kwa nini unahangaika? Kwa nini unajaribia maisha yako na kuwekwa gerezani mtoto mdogo kama wewe? Eh? Eti umekubali kweli unataka kubadilika au bado unatamani kuendelea kukaa gerezani? Kwa sababu hakuna mtu atakaye kutoa mdogo wangu. Utakaa na kuozea huko. Naomba nisaidie dada niweze kutoka hapa. Kwa kweli nimechoka kukaa hapa. Nakutana na vitu vingi. Huku sio salama. Wahalifu ni wengi. Kuna dada mmoja jana walitaka kunipiga akaniokoa. Dada, huku naishi na watu wazima. Naomba nitolewe. Kiukweli nimejifunza. Sitompigia tena mama kelele. Naomba mwambie mama nimeshika adabu. Yeye akiamua chochote kinaweza kuwa.
Ruthi, unajua jinsi ambavyo Mama Sara anavyohangaika. Anataka wewe upate kila kitu katika maisha yako. Anataka wewe uweze kuona kesho yako. Lakini Ruthi, hebu angalia. Umeharibu maisha yako mwenyewe. Tumejaribu kukuambia mdogo wangu, lakini unaenda kwenye bangi. Yaani umeshindwa kwenda kwenye vitu vyovyote, umeenda kwenye bangi.
Ruthi, wewe ni mtoto wa aina gani usiyesikia? Mtu anakuambia kitu, majibu unayompatia, majibu ya kejeli, majibu yasiyokuwa mazuri. Kwa nini unakuwa hivyo? Mbona wewe ni binti mzuri? Ni wapi ulipopotea? Sikiliza nikwambie, kila mtu ana mapito yake. Wachana na hizo njia mbaya. Hebu msikilize Mama Sara, atakuongoza vyema. Amesaidia watu wangapi? Ruthi, yani maisha yako yanaishia kwenye bangi kweli kabisa eh? Wewe unaona hiyo ni haki? Hata nikikusaidia utarejea kule.
Hapana dada, nayajua makosa yangu na sitoyarejea. Dada, naomba mnitoe huku, kunatisha kiukweli, kunatisha sana. Watu ni wanyama, wanapigana na karibu kuuana kila siku, naona damu. Dada, watakuja kunipiga mimi, siwezi kulala hata vizuri. Wale wamama watu wazima wanaweza hata wanakupaka sabuni, wanakuambia ufungue macho. Dada, wana mateso.